Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my lovers, as always tunajua kila Ijumaa saa 1 kamili tunakutana hapa hapa ST Bongo kuangalia kipindi pendwa cha Twende Jikoni, kipindi tunachojifunza mapishi mbalimbali au recipe mbalimbali kutoka kwa chef mbalimbali nje na ndani ya Tanzania au nje na ndani ya Africa. So tunajifunza hapa hapa kupitia channel namba 161 antena na 401 dish, lakini pia bila kusahau unaweza ukaingia Instagram andika ST Bongo kuweza kutufollow au kwenye TikTok au social media nyingine zote au YouTube ili kuweza kuangalia vipindi vya ambavyo havipo au vilikuwa visharuka hapo nyuma. So yes, uko na mimi Muton as your host na leo niko na Chef Chuchi as usual. Nataka tuambie kwanza leo anatupikia nini jikoni kwetu, na kwa watu ambao pia hawajakufahamu hawajakuona hapa jikoni kwetu, nikipenda ujitambulishe, uambiwe ni nani, unafanya nini, lakini jikoni kwetu leo unatupikia nini?
Naitwa Chef Chuchi na leo tena niko kwenye jiko la Twende Jikoni kama kawaida. Ni mara nyingine tena na pishi letu la leo itakuwa ni mashed potato pamoja na pao chicken.
Okay, na unapikia nini?
Yes.
Unaweka viungo gani kwenye mashed potato lakini pia kwenye chicken?
Kwenye mashed potatoes nitakuwa na viazi ambavyo nitavichemsha, vitaiva, vikisha kuiva nitavimash. Alafu kwenye pao chicken nitakuwa na kuku, nitatumia chicken breast, nitatumia sukari kidogo, nitatumia garlic, nitatumia chumvi, nitatumia soya sauce, nitatumia vinegar, nitatumia cornstarch, nitatumia vitunguu maji pamoja na hizi zinaitwa scallion au vitunguu au wanaita majani ya vitunguu kwa lugha nyepesi ambayo mtu anaweza kuelewa. Nitatumia pia butter pamoja na mafuta.
Okay, na unaanza na kupika nini? Unaanza kupika na mashed potato au unaanza kupika chicken?
Hapa nitaanza kwa mashed potato, nitatenga hapo sufuria jikoni ili viweze kuiva kwa haraka, alafu huku nitakuwa nafanya maandalizi ya kutengeneza pao chicken yangu.
Okay.
Ndio.
So kama kawaida yangu nitakupisha jikoni, nitakuacha ufanye mambo yako and then tutakutana baadaye kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, lakini pia kwa kuangalia chakula chetu cha leo.
Sawa, hamna shida.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Okay, hapa naenda kuwasha jiko langu, natenga maji. Haya maji ninayotenga ni maji ya viazi ambavyo viazi nitavichemsha kwa dakika kama 10. Vikishaiva nitavimash, nikishamaliza kuvimash tunaweka na maziwa. Maji yangu nitaacha yachemke kama dakika moja. Baada ya kuchemka dakika moja nitaweka viazi. Maji yangu tayari. Hapa naanza kuweka viazi. Nikishaweka viazi nitaweka chumvi. Baada ya hapo nitaacha sasa viazi viweze kuiva vizuri. Vikishaiva tutaweza kuviponda. Baada ya hapo naanza kukata nyama yangu, nitaikata cubes kwa sababu pao hupaswi kukata mkato mwingine zaidi ya cubes. Natumia chicken breast ambayo ni nzuri sana kukatia cubes.
Mkate wangu uko tayari kama unavyoona, nimekata cubes, ni nzuri sana. Nikishaweka kwenye bakuli, humu nitaanza kuweka spices zangu moja baada ya nyingine. Okay, nitaanza kuweka kitunguu saumu. Nitaweka kijiko kimoja cha kitunguu saumu. Nitatia vinegar. Vinegar nitaweka vijiko viwili vidogo. Nitaweka soya sauce. Soya sauce nitatia kijiko kimoja na nusu. Kisha baada ya hapo nitaweka chumvi kidogo. Naweka chumvi kidogo kwa sababu soya sauce ina chumvi pia. Baada ya hapo sasa na marinate. Kisha marinate nitaweka kando viungo viweze kukorea. Alafu hapa pembeni nitaanza kukata haya majani yetu ya vitunguu pamoja na vitunguu vyenyewe. Haya majani ya vitunguu ninayatumia mwishoni kwa sababu yanaleta ladha nzuri sana ya chakula, au naweza kusema ladha nzuri sana ya kuku. Kuku anakuwa tested sana kwa haya majani sana. Unaweza ukatumia ukiwa nyumbani. Haya majani unakata duara, ndio style nzuri, yanapendeza sana kwenye kupikia. Unaweza ukayafanya kama garnishing au sio garnishing. Wewe mwenyewe utakavyoamua jinsi ya kutengeneza ukiwa nyumbani, inapendeza sana. Lakini kwangu mimi nitayaweka chakula nyama yangu ikiwa imeshakwisha kuiva. Nitaweka kando. Baada ya hapo nitakata vitunguu vyangu. Vitunguu vyangu pia nitavikata kama cubes kutokana na nyama ambavyo nimeikata. Au naweza kusema nitakata vipande vikubwa vikubwa.
Vitunguu vyangu viko tayari, kila kitu tayari. So kinachofuatia hapa sasa, naanza kupika kuku wangu ili tuweze kwenda moja kwa moja pamoja na hivi viazi vilivyoko hapa jikoni. Nitatenga frying yangu, nitaelekea moja kwa moja sasa hapa. Kwa nini natengeneza pao chicken? Pao chicken yangu mimi imebebwa na vitunguu maji pamoja na soya sauce. Main ingredient kwenye pao chicken ni vitunguu maji pamoja na soya sauce.